Mtazamaji wa S500 TV, tukiwa maeneo ya msibani katika nyumbani kwake kwa marehemu Edward Ngoyai Lowassa ambaye ni waziri mkuu wa zamani, lakini pia aliwahi pia kugombea cheo ama mgombea urais wa zamani katika kiti cha urais, lakini hakufanikiwa kupata. Lakini taarifa ambayo imetoka tangu hapo jana ni kwamba tunaye tena Mheshimiwa Waziri Mkuu wa zamani Edward Ngoyai Lowassa.
Tulikuwa msingi wa maamuzi yaliyokuwa yakichukuliwa na kamati kuu na halmashauri kuu. Baada hapo kozi kuja kukutana kwenye serikali, lakini kwa muda mfupi, kwa sababu Edward ni rika la tatu. Sisi watu tunaotoka kwenye makabila ambayo yana rika, yeye ni rika la tatu. Rika la kwanza ndilo lilikuwa kina mzee Kawawa, wakatoka wakatukabidhi uongozi. Uongozi rika lile kianzia Sokoine, Msuya, Salim, mimi Malecela ni rika moja lile. Baada ya hapo ndio toka pa rika lililofuata Sumaye, Lowassa, Pinda. Kwa hiyo mimi sikufanya kazi na wameingia katika uongozi wa juu, mimi nimekwisha staafu. Lakini nilikuwa na uhusiano wakati wote na Lowassa pamoja na safari yake ya milima na mabonde. Wakati wote mimi tulikuwa tunazungumza na Lowassa, na nilikuwa najua msimamo wake pamoja na matatizo aliyopata, hakukata tamaa. Kata tamaa. Mmoja alikuwa na belief katika mambo msingi. Moja ambalo alikuwa anaamini kabisa ni juu ya elimu. Elimu pamoja na ajira, na hasa ajira kwa vijana. Na wakati wake kama waziri mkuu, uliona moja alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anachukua maamuzi hata magumu, anaweza kuchukua maamuzi. Lakini zaidi kwa kazi mimi ambayo nilifanya kama waziri mkuu, alikuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa utekelezaji katika serikali. Ukiona alivyokuwa anashughulikia ujenzi wa sekondari za kata, alivyoshughulikia kutoa maji kutoka Lake Victoria kwenda Shinyanga, ujenzi wa University ya Dodoma, alikuwa ni mtu anafuatilia kwa karibu sana. Huyo ndio Lowassa alikuwa namfahamu, na hata alikuwa anazunguka, tulikuwa tunakutana mara chache chache, tunabadilishana mawazo, na mara ya mwisho ni kumuona wakati alipokuwa hapa hospitali Muhimbili, nilikwenda lakini kumuona, lakini hali yake haikuwa nzuri, ndio baadaye akahamishwa kutoka kule. Kwa hiyo pamoja na matatizo yote, Lowassa hakutetereka. Aliendelea kuwa kiongozi, na kiongozi ambaye alikuwa na maono yake, alikuwa na imani yake, na hakutetereka kabisa. Na asante.
Na kinachoendelea hivi sasa msibani ni watu mbalimbali ambao wamejitokeza maeneo haya ya msiba nyumbani kwake hapa Masaki, na viongozi mbalimbali wa serikali, watu mbalimbali kutoka mashirika mbalimbali hapa nchini, wadau wa masuala ya kisiasa, wanachama wa vyama mbalimbali, wakazi wa hapa hapa Masaki jijini Dar es Salaam, viongozi mbalimbali wa CCM, viongozi mbalimbali wa Chadema, vyama pinzani vingine, na watu wengine ambao wamefika mapema leo msibani kwa ajili kuangalia kile ambacho kinaendelea. Na taarifa tayari ishatoka rasmi ni kwamba Jumamosi ya wiki ijayo ndio waziri mkuu wa zamani marehemu Edward Ngoyai Lowassa atapumzishwa katika nyumba yake ya milele huko kwao Monduli. Na ni taarifa ambayo imetoka, na kitu ambacho watu wengi ambacho wameendelea kukikumbuka ni yale mema ambayo ameweza kuyafanya katika enzi za uhai wake. Ili S500 TV, karibu kutokea msibani, tukupe zile ambacho kinaendelea hapa msibani na wageni mbalimbali ambao watawasili kuweza kupata kile ambacho kinaendelea mpaka siku ya kuaga mwili.